Mtu ya share sijui mitego, utashindana na nani kwa hii Kenya?
Serikali yako ni ya uongo.
Na nimebeba hapa hundi ya milioni 150 yenu. Simu utakuwa unakuwa unapiga free of charge, simu haitakuwa inakatika kwa sababu sasa tutakuwa tumedeploy internet.
Mr. President, be an honest man.
Niliwaambia three things must happen. Number one, number two, na number three,
kahawa, majani chai na maziwa. Mambo ngapi?
Mambo ni matatu.
A lot of people lie all the time. You know, some of them now lie like a career. You know, it's like that's what they went to school to be trained. You saw those lies yesterday.
Wambararia we wa magegania, wambararia, wambararia, eh.
Express.
Wamunyoro.
Express.
Wamunyoro. Express. Wamunyoro. Express. Wamunyoro. Express. Wamunyoro.
Express.
Now he's giving us ultimatum from funerals. How he will make William Ruto a one-term president.
William Ruto is a one-term president.
Sasa wewe mtu ya fitina,
William Ruto, my friend.
Mtu ya ukabila.
Mheshimiwa Rais, niruhusu tu nitubu ya kwamba ukweli umetuumiza sana.
When a political leader, a national leader tells people, I will put aside 150 billion for market women.
It's about to go down.
Wambararia we wa magegania, wambararia, wambararia, eh.
Express.
Wamunyoro.
Express.
Wamunyoro. Express. Wamunyoro. Express. Wamunyoro. Express. Wamunyoro.
Express.
Now he's giving us ultimatum from funerals. How he will make William Ruto a one-term president.
William Ruto is a one-term president.
Sasa wewe mtu ya fitina,
William Ruto, my friend.
Mtu ya ukabila, mtu ya share sijui mitego, utashindana na nani kwa hii Kenya?
Munyoro, wacha nikukumbushe.
Jua wengine hamnipendi lakini sasa iko haja gani mimi kupendwa na wanaume? Ni Pastor Dorcas ananipenda. Sasa iko haja gani mimi kupendwa na wanaume?
Najua hao watu wengine ni wageni. Wamefika juzi kwa hii siasa. Si mimi nimekuwa around hapa. Kama wewe ni mtu umefika hapa 2-3 years ago, endelea kutafuta makofi. Mimi sitafuti makofi. Kuna watu hata hawakufikiria nitakuwa na any term.
Wewe Wamunyoro, Ndindi Nyoro.
Watu wa kutisha hakuna.
All those ministers you see there, they are flower girls.
Ndindi Nyoro, ulifurahia wakati mtoto wetu Ndindi Nyoro alipatiwa kiti ya chairman budget.
Wachana hata na chairman ya budget. Huyo chairman ni mtu mdogo, ni kama assistant chief na county commissioner.
What did you just
Huyo chairman ni mtu mdogo, ni kama assistant chief na county commissioner.
Muongo, mkabila.
Amekuja huku anaita mimi mkabila. Ati ndio mimi nisisaidie nyinyi. Siku nilimsaidia hakujua mimi ni mkabila.
Kama hauna plan, ondoa jamu.
Serikali yako ni ya uongo.
Na nimebeba hapa hundi ya milioni 150 yenu.
Kutenga, kudanganya watu.
Tutafanya last mile ya internet. Tutatumia kila nyumba, kila soko, kila shule, mahali kuna stima ya grid. Pia sasa tutaweka last mile, na tumefanya hesabu, tunahitaji karibu bilioni 38 kusukuma hiyo stima, kusukuma internet iende kila nyumba. Hautahitaji tena bundles. Unajua watu wengi wanahangaika na bundles, sijui bundles, bundles, bundles namna. Nyie mnanielewa? Sasa tuta deploy internet. Simu utakuwa unakuwa unapiga free of charge, simu haitakuwa inakatika kwa sababu sasa tutakuwa tumedeploy internet.
Mr. President, be an honest man.
Niliwaambia three things must happen. Number one, number two, na number three,
kahawa, majani chai na maziwa. Mambo ngapi?
Mambo ni matatu.
Hakuna barabara hajui kwa jina. Hakuna soko hajui kwa jina. Anataja barabara, Wakikuyu wanasema, hey, hey.
So hakuna haja ya kusumbuana hapa katikati. Wacha tungoje hii mtihani, kila mtu afanye hii mtihani tuone nani wa kupita, nani wa kuanguka.
Hata mimi wanangojea tu.
Ngai no mwega. Ende ciothe.
Alikuwa anakuja, oh, Tanzania osho. Sasa amekuja kwenu msangalele.
Musangalile.
Musangalile.
Mwami Yesu itsomiywe.
Ati rais a one-term president.
And we shall make whatever sacrifices necessary to make sure.
Ati our job is to make sure William Ruto is a one-term president.
Uhuru ambie watu yake ya mlima waungane na wengine kwa ajili watu watakaopata shida sana. Ruto akichukua nchi hii, sio nyinyi, ni Wakikuyu.
That is your objective.
Kuna mtu hana kwao? Iko mtu hana kwao? Iko mtu hana kwao?
Wanaongea mambo ya one term, two terms, three terms. Mimi pale nyuma kuna watu hata hawakufikiria nitakuwa na any term.
Hatuna haja na hatugojei wewe, we are not looking for you and we have no time.
Mimi sipingani na mtu. Wale wakora, wafisadi, wezi, maland grabber, mambo yao ni matatu. Finish.
Do you have the moral authority to talk about corruption?
Tunaelewana? Na nimewaambia mambo ni mangapi? Matatu. Wakitaka kuniletea kisirani, either wahame Kenya, ama nitawaweka jela, ama wasafiri waende mbinguni.
Juzi kumekuwa na opinion poll on the most corrupt person in the world. And we are unhappy that you are rigged. Instead of giving you number one, they gave you number two.
Hiyo Kasongo ni sawa, ni wimbo mzuri sana ambaye ilikuwa inaendelea, so hiyo Kasongo tuendelee naye.
Takurwanda makofi sasa, unajua umekuja juzi. Unajua umekuja juzi sasa hivi.
Mimi sasa siku hizi mimi sina mastori mingi.
President William Ruto could not agree me to stay in government because I could not agree to corruption.
Rais amekuwa Western siku 6, hata alikuja hapa Mount Elgon, alifungua nini huko? Mimi mwambia rais ukweli. Kuna wale ambao wanamwambianga ukweli, uongo. Sasa walimleta siku 6 wakamzungusha Western, alifungua nini? Mimi nikisema Western hakuna maendeleo, mimi husema ukweli. Sasa wanamwambia kuja fungua hii soko. Waziri president akifika pale anapata soko ilijengwa 2000.
The State House of Nairobi is the real center of corrupt activities. And there are two watu wawili, moja anaitwa Adil na mwingine anaitwa Jayesh. These are the conveyors of corruption in this country. Na ndio watu wenye she and sha.
Wameweka kibao hapa officially opened by His Excellency. Mimi kama nini nikitoka naambia jibu naangusha hiyo kitu. Wanampeleka mahali pengine kwenda kufungua transformer.
Ndio wale watu ya Adani. Na hawa watu wakija kuona rais, hata ukiwa deputy president ama minister, utamngoja hapo saa 5 akiongea na hiyo watu.
Rais wa Kenya. Hata hapa Trans Nzoia kuna wakati rais alikuja hapa, tukazunguka na yeye tukapita pale Molem. Wanapeleka president kwenda kufungua tap ya maji. Hadi Kolongolo Kiptoko ati water supply ati maji imefika hapa. Mimi nilikuwa naomba Mungu hii maji wamefungua wasiwache iteremke kwa dakika 10. Maana hiyo ndio tangi maji ingekwisha.